Yes, mtazamaji wa Cawabe Sports, baada ya mbilinge mbilinge za football kunako wiki nzima, Young Africans kuichabanga Ken Gold goli 6-1, lakini pia kwa siku ya jana kulikuwa kuna mchezo wa Fountain Gate na Simba Sports, mchezo huo ambao ulitamatika kwa Fountain Gate kupata bao moja na Simba Sports kuondoka na goli moja. Tumekuja maeneo makumbusho kuzungumza masuala ya michezo na baadhi ya mashabiki ambao wanapenda kuzungumzia kabumbu muda wote. Yuko hapa mwenetu wa Young Africans. Kaka vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko fresh?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Naona vishavu vimeanza kunona sasa.
Eh bana, kama Mbosso vishavu vimeanza kunona.
Siku moja tu. Siku moja tu.
Hatari! Siku moja tu. Eh bana.
Wananchi wale kileleni pale.
Ndio ile status imegeuka kuwa profile. Sio tena status, ni profile. Umeona bwana?
Ndio.
Waswahili wanasema ukijua huku sisi tunajua huku. Yaani kazi yetu sisi ni moja tu.
Moja tu.
Yaani wanayanga wale ambao mko kwenye kitengo fulani hivi cha kuhakikisha mtu mmoja mmoja anajiweka. Make sure kwamba kazi inaendelea. Tulianza na Kijili. Yaani sasa hii ni mfumo mpya ambao huwezi kupata duniani kote.
Kuna namna mnawachokonoa.
Yaani sisi kama remote tunawaambia kabisa mshika remote hakikisha zamu hii inakuwa ya mtu fulani. Yaani hata ukienda kucheza nje tuna seti tu. Tulianza hapa Kijili akajiweka. Tukaseti kule Arabuni kule, hapa Chamaroni akatoa assist, kule Hamza akafanya yake na yeye akajiweka.
Maloni akatoa assist.
Sasa na jana remote imemwelekea bwana mdogo yule pale.
Vijana wa watu wanamshutumu kila nikipita vijiweni huko wanasema mmemnunua Daki mnamlipa.
Yule watamuonea bure, lakini kamati ya kuseti mitambo ya kujiweka ishaseti kila mmoja tu. Hii inaitwa gusa achia jiweke mwenyewe.
Imebadilika tena.
Imebadilika, gusa achia jiweke mwenyewe. Yaani unagusa achia, mtu anaenda kujiweka mwenyewe. Kwa hichi kitu atajiweka kila aina ya mchezaji unayemjua wewe anacheza pale.
Pale Simba bwana.
Walishajiweka takriban watatu, bado mpaka wengine wamebaki wangapi kama 8 hivi. Watajiweka wote wale. Yaani ni jambo la kusubiri tu. Mmoja mmoja atachukua kazi ila ataweka mwenyewe.
Kuna goli la Shabalala anasema lile wameonewa.
Goli offside.
Alifunga Shabalala jana.
Hiyo offside sio tu la Shabalala.
Wanasema kuna offside pale.
Hata goli walilopata Simba ni goli la offside. Kwa sababu ukiachana na kuanzisha haraka haraka, anayeanzisha ameanzishiwa na nani?
Ndio.
Anapewa Chasambi, Chasambi yuko kwenye eneo la kuotea. Anayefunga goli wote wawili wako kwenye eneo la offside. Kwa hiyo wanakuambia kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Unaweza ukafanya dhuluma sana, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akakataa. Hapana, la hasha. Dhuluma inanuka, inatoa harufu mbaya dhuluma.
Isiwe hivyo.
Kwa hiyo dhuluma imenuka, imekuwa na harufu mbaya, pamoja na refa kufanya mbeleko ya hali ya juu. Tulimwambia refa na marefari wote tunawaambia kupitia Cawabe, hao mnao wabeba tunajua kabisa uwezo wao ni mdogo. Refari una kilo zako 50, unambebaje mtu mwenye uzito kama wa Mzalamu wa Simba kilo 800?
Unataka kuniambia jana Simba wamebebwa na penyewe?
Hebu mfano mchukulie Kayoko, umri aliokuwa nao ule mdogo, kimwili kidogodogo.
Ndio.
Kayoko ambebe Mzalamu wa Simba, alafu atumie mtandio wa dela ambebe Mzalamu yule, anatoboa? Anaendelea mpaka wapi?
Atoboi. Atoboi.
Kwa sababu unabeba kitu ambacho hakibebeki. Waache.
Unataka kuniambia Simba wanabebwa lakini hawabebeki?
Kulikuwa kuna ulazima gani wa refari kutoa kadi zote mbili? Yani kama unafikiri
Ametoaje refa?
ametoa kadi zote mbili.
Hebu onyesha alizotoa.
Yaani jana refari ametoa kadi. Yaani kuna ushawahi kuona zile movie mtu anatoa bastola zote mbili? Hiyo alichokifanya jana.
Nenda nje.
Yaani umeshatoa kadi ya kwanza njano. Kulikuwa kuna haja gani ya kuzifyatua zote mbili kama utafikiri upo kwenye?
Pengine sheria inambeba inamruhusu kufanya hivyo.
Yaani jana ametusurprise katika ligi yetu.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza naona kadi tatu anapewa mtu mmoja. Na nikwambie kitu. Bonge moja la golikipa. Golikipa wa mchezo wa jana wa Fountain Gate, yule ni golikipa man of the match, na ndo golikipa ambaye amehusika katika kuwanyima ushindi Simba.
John Noble huyo.
John Noble. Na mwamuzi niliwaambia watu wakati tunaangalia mpira, nikamwambia mwamuzi anamtafuta huyu na atampata. Mtaona anampata. Ni mambo mawili.
Kwamba
Asipompa kadi nyekundu, dakika 90 zikiisha zitaongezwa zaidi. Ni mimi nilisema zitaongezwa 6 au 7. Lakini zilipofika dakika 9 nikasema basi wameisha. Lakini Mungu sio Asumani. Mungu sio Cawabe. Mungu sio Cawabe, kuna deki.
Unataka kuniambia kwamba mwamuzi alisema huyu John Noble ndo ambaye anaizuia Simba. Sasa namnyosha.
Na tunawaambia watu wa mpira ili ujue kwamba Simba ni mbovu. Goalkeeper ametoka. Alafu sabu zimeisha, si ndio? Anavuliwa mtu jezi ya ndani kavae golikipa ambaye sio kipa, lakini unashindwa kufunga, unapiga shuti hapa na kawe. Mtu anachukua hiyo hapo. Sio kipa huyo.
Yaani unashindwa kumfunga mtu ambaye sio kipa.
Sio kipa kabisa.
We mbovu, tunakwambia acheni, acheni inyeshe tujue wapi panapovuja.
Wananchi msije mkabweteka tarehe 8 kaanza kulia pale kwa Mkapa.
Tarehe 8 sisi uhakika wa kumfunga tunao. Kama tumeweza kumfunga mara 4 mfululizo, mara 5 anatoboa huyu. Tunashindwaje kumfunga?
Au Fadlu kaeka mtego tu draw ili Yanga wabweteke.
Sio Fadlu, Fadlu kitu gani? Mimi nimewashauri watu wa Simba. Pamoja miongoni mwa mtu ambaye mnatakiwa kumfukuza ni Fadlu tarehe 8.
Fadlu huyu kocha la boli.
Huyu huyu.
Kwa nini?
Kwa sababu mmefungwa mara 4 mfululizo na Yanga. Mnahitaji mara ya 5 mjikwamue. Mpeni majukumu kocha huyu. Asipomfunga Yanga basi naye anaondoka. Ili asimame vyema kwenye kibarua chake. At least atoe sare. Lakini swala la kufungwa liko pale pale.
Wanasema jana hakuwepo mwenye timu yake Kibu Dennis Prosper.
Kibu Dennis sana hapo kwanza ncheke mie. Hapo kwanza ncheke mie. Kibu Dennis hebu rudia tena.
Hakuwepo.
Hakuwepo. Kibu Dennis ana takriban mwaka mmoja na wiki 4. Mwaka mmoja na mwezi mmoja. Hana goli lolote kwenye ligi hii.
Ndio.
Unakubaliana na mimi?
Nakubaliana wewe.
Tangu alivyopewa mizigo mizito kwenda kumshughulikia Diarra, ilikuwa tarehe 5, akafunga goli Benjamin Mkapa. Huku mizigo ile ikimuelemea akaumia na akatoka nje. Basi pale yeye ndo alipoagana na kufunga goli Benjamin Mkapa. Au katika ardhi ya ndani, ya ligi ya ndani. Utafunga tu kimataifa lakini ndani.
Wananchi mshamchungulia nyinyi, mmempiga kijicho.
Password yake tunayo. Tumeshafunga pale password ile. Ni watu wawili utawaona hapo wanahangaika. Mpanzu, mzee Mpanzu na Kibu Dennis.
Ila moto wa Mpanzu Sheikh, si umeuona bwana, hebu kuwa mkweli basi.
Sana force kutaka kufunga. Hajui.
Sio kuforce, Mpanzu alikuwa anapeleka moto Fountain jana.
Nisikilize. Yaani sisi tukishaamua kukuweka kwenye password tukifunga, tunaondoka na funguo tunakwenda kuangalia kwenye TV.
Ndio.
Yaani unabaki unahangaika, ndio jana tulichowafanya wao.
Kama Mpanzu alikuwa anarukaruka kama maharage yanataka kuiva.
Sio yeye tu. Sio yeye tu, na wenzake wote walikuwa wanakangwa kwenye chungu. Yaani wanahangaika kote kote wanahangaika, sisi tumeshapiga bani pap. Yaani hata kocha apeleke, hata refari apeleke dakika 250.
Hatoboi mnyama.
Hatoboi. Hey, wao wanajifanya wajanja. Hey.
Lakini wenyewe wanakuambia hivi, mlishawahi kuongoza kwa alama 5 na bado wakawashusha pale juu. Sembuse hiyo moja.
Sasa hii moja wao si ndio walikuwa hawezi. Mimi niliwaambia siku zote kwamba mwizi wetu yuko mbele. Kumkamata sisi sio shida kwa sababu ujue mwizi ambaye yuko umbali mrefu.
Ndio.
Yaani anaongoza kwa pointi nyingi. Ni mwizi ambaye humuoni. Kila unavyoangalia hivi humuoni.
Haonekani.
Haonekani. Lakini mwizi wetu alama moja. Mwizi yuko hapa hapa kila anapotaka kumshika ananikwepa, ananikwepa. Lakini mwisho wa siku kule mbele kwa kuna waungwana. Waungwana wanasema huyu hapa mwizi bana, wewe mwizi bana huwezi kutoboa. Hapa upiti.
Fountain yao.
Fountain Gate watu wema sana. Wakasema dhuluma ambayo wamefanyiwa Tabora, dhuluma ambayo wamefanyiwa Pamba Jiji, dhuluma ambayo wamefanyiwa Azam FC pale Zanzibar. Sisi Fountain Gate tuko tayari kuwafuta machozi Azam, tuko tayari kuwafuta machozi Pamba Jiji. Hatutakubaliana na upuzi. Walifocus kwenye mchezo kuhakikisha kila kitu. Hasa tuwaulize striker mrefu kuliko goli Mukwala. Bana, jana nimempenda Mukwala.
Sese.
Bonge moja.
Kwa nini? Kwa nini?
Ana akili sana Mukwala. Wakati Mpanzu anamwaga ile tunaita nini kofi, alipiga kofi. Wakati anapiga ile outer inaitwa.
Auta.
Wakati anapiga outer, bwana Ateba anajiandaa kutaka kwenda kufunga.
Ndio.
Yaani Mukwala alitoka na nyingi akasema mpumbavu huwezi kufunga sasa tuweze kukubali dhuluma.
Akafanya nini?
Kamchota yeye na mpira nje. Yaani mwenzako anataka kufunga wewe unaenda kumlarua yeye na mpira wake nje.
Mwananchi, lakini bado hapo hapo na wenyewe wanasema mechi zao kama wanakamiwa sana, za kwenu zinakuwa nyepesi, mnashinda 6 ndani ya dakika 2 mshafunga hadi goli 3 nyinyi.
Quality ndio inayoongoza. Quality ndio inayozungumza. Niambie mtu amefungwa goli 6, si ndio?
Ndio.
Kuna sehemu alionewa?
Hakuna, lakini inasemekana kabla ya mechi mnawaambia bana msikaze bwana, hapa nataka mlegeze, mshapitisha mkono wenu.
Na wao wawaambie
Wao wanashinda kihaki wanavyosema.
wao wamefanya nini jana? Wamemtumia mpaka kocha shabiki wa Simba.
Kocha wa Fountain
Kocha wa Fountain Gate katamka wazi wazi, mimi ni shabiki wa Simba mnyama. Mimi ni shabiki wa mnyama. Akuzungumza jana.
alisema
Sasa kama ni shabiki wa mnyama, ndenge nini papanza lina yo malamu? Ndenge nini bwana wewe? Tumefurahi hamjafunga.
mmefurahi
Hawajashinda.
na mpo kileleni.
Na tunatafuta bango na sisi tunaandika. Wao sasa wamefurahi hatujafuzu. Tumefurahi hamjashinda jana.
Sasa kama mkiweka bango sasa hivi, je, mkija kuwafunga tarehe 8 mtaweka nini nyinyi?
Sisi kama kawaida yetu ni paredi. Tukishachukua ubingwa ni paredi, tukiwafunga wao ni supu. Tukiwafunga Supu, tukichukua ubingwa ni paredi.
Na mmemisi supu wananchi.
Hiyo ipo kwenye katiba ya Yanga kabisa sasa hivi. Katika maboresho ya katiba Dar es Salaam Young Africans, katika ibara fulani eneo la kumfunga Simba tayari limeshawekwa kwenye katiba. Ibara ya 16 ananikumbusha katibu Baraka Yanga kwamba katika ibara ya 16 ya katiba ya Dar es Salaam Young Africans pale kuna kipengele kimewekwa, Simba tukimfunga ni supu. Kwa katika bajeti ya GSM tayari imeshawekwa bajeti pale ni supu. Masufuria takriban 50 ya supu, wote tunaenda kula supu. Tukichukua ubingwa katika ibara ya 12 imewekwa pale ni paredi. Kwa hivyo vitu viwili tayari viko kwenye katiba ya Dar es Salaam Young Africans.
Ila hili linalosema kwamba mechi zenu zinakuwa nyepesi ni la uongo.
Ni la uongo ndio. Kama ana maana ya kwamba sisi tunanunua au tunazungumza nao, hapana, ni uongo.
Ndio.
Mechi inakuwa nyepesi kutokana na watu ambao tuko nao. Nataka nikwambie mtu mmoja. Unamwona Khalid Aucho daktari.
Namuona.
Nimemtaja kwa msisitizo hapo, nimetia matashtiti kwenye jina lake. Daktari Khalid Aucho. Huyu ni mchezaji mwenye profile kubwa, ni mchezaji mwenye akili kubwa. Kwa mtu wa kawaida huwezi kuona anachokifanya uwanjani kama wale ambao wanahusika na kutafuta kikosi bora cha ligi, kama wale wanaohusika kutafuta man of the match. Ukiwa una jicho la watu kama wale, huwezi kuona kazi ya Daktari Khalid Aucho uwanjani. Lakini kwa mtu mwenye upeo na uelewa na akili, anaona kile anachokifanya Khalid Aucho. Uwepo wa Khalid Aucho ni mali sana ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Anafanya kazi kubwa sana dimba la kati. Anaifanya kwanza ngome ya Yanga inakuwa imara. Anawalinda watu wa nyuma na mbele. Yeye ndio muhimili wao. Kwa hiyo kutokana na uwezo aliokuwa nao, spirit aliyokuwa nayo, yani vitu vikubwa alivyokuwa navyo. Eh bwana,
Wananchi mnapendana.
usinipa.
Sio wananchi.
Hapana. Anaitwa Side Maripostiki, shabiki wa Simba ambaye mpaka sasa hivi ana jina linaitwa Chasambi mgongoni. Tunamuita Chasambi sasa hivi.
Amekupa upoze koo.
Chasambi. Eh bwana Chasambi, umenipa ninyo kidogo afu nikupe.
Kuja ni si mna furaha?
Umemweka na Chasambi kidogo mwa. Eh bwana, kuna nyimbo bwana hapa.
Kuna nyimbo?
Eh bwana, hiyo nyimbo hatari hiyo.
Haya, Baraka Nani anaika huyo hapo.
Baraka Yanga amekuja. Tunaanza kwa kucheza kwanza. Nyimbo yetu tunaanza kwa kucheza. Tunaanza kwa kucheza.
Imba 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 imba.
Tunaanza kwa kucheza. Makofi kidogo piga ili. Makofi kidogo piga mawili. Wao wametumika sana sehemu za siri.
Eh bwana we.
Wao wametumika sana sehemu za siri. Sisi sio za kubebwa zetu asili.
Eh bwana, umepigaje hapo?
Sisi sio za kubebwa zetu asili. Makofi mengi mengi ya utitili. Pa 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 pa.
Umepigaje hapo? Ngoja niunganishe na Baraka Yanga hapo hapo. Bana Baraka Yanga vipi?
Ah, safi kabisa bwana.